Haya, wacha tuseme tena habari ya mchana, tukitumai muwazima. Kwa wale wanaotufuata katika mtandao, ni wakati wa kulisikia tena neno la Bwana. Hivyo nitawasihi tushirikiane, tuende pamoja. Labda kabla hata sijasoma maandiko, ninataka kuwatangulizia kwamba leo basi nataka kuongea kuhusu kubarikiwa, na hili nalinena maanake najua yale mawazo ambayo tuko nayo, lakini labda Biblia leo itatukosoa, hata si labda itatukosoa, maana tunaposikia tunataka kuongea kuhusu kubarikiwa, mnaniangalia na kama kushangaa na nyuso za si kutabasamu ila kushangaa, kwani kubarikiwa kivipi tena? So I want us to talk about being blessed, and I start with a question to all of us. How many of us desire to be blessed? By a show of hands. Wangapi wanafurahikia ama wanapendezwa sana kwamba impendeze Mungu wabarikiwe bana? Amen, amen. Now, talk of blessings, tunapoongea kuhusu baraka, lile hususan huwa linakuja katika mawazo yetu ama katika akili zetu. Swala la kwanza kuu ni pesa. Swala la pili linakuwa labda nyumba. Swala la tatu ambalo ndugu yangu Piuniki ameliongelea asubuhi ni ndoa, sio kwamba hususan kwa mtu kama mimi ambaye hii wiki nimekutana na rafiki yangu hapa mtaani, akawa ananiambia wewe wapaswa kuoa bana. Na tukiwa katika majadiliano akafika mahali akaniambia ataongea na mchungaji wangu, maana naona ni kama nalegeza kamba, maana kulingana na yeye kuoa ama kuolewa ni baraka, na sikatai, mke mwema hutoka kwa Bwana, na tunajua yanayotoka kwa Bwana ni mema, sio? Hata ikiwa yanakuja na uchungu bado huwa mema, maana mambo yote hutendeka kwa wema. The luxuries of life, eh? Nataka tuishi pale Nyali, kwa unaishi kule maporomokoni. Siku hizi wanasema Nyali imepitwa na wakati, wanataka kuishi Kizingo na Vipingo, Kizingo na Vipingo. Sawa sawa. But then the question is this, what does it really mean to be blessed? Because a misunderstanding of the term being blessed has brought about disunity, it has brought about animosity, it has brought about even jealousy in the church. Yani, kwa kukosa ama sitofahamu ya maana hili neno ama maana ya hili neno kubarikiwa, imeleta uhasama, imeleta chuki, imeleta kijicho. Watu wako makanisani lakini tuangaliana, huyu amenunua gari hii, labda kanunua Prado, wasema mimi nasubiri yangu nitanunua Mercedes, eh? Mwingine anasema nitanunua Porsche, mwingine ni Range Rover, wengine hata ni German Shepherd pengine. Kwa wale wamenielewa wamecheka, wale wengine tuko pamoja. Imeleta uhasama na uadui kati ya, kwa sababu ya kukosa kufahamu haswa maana gani hii. Ndio maana mchungaji amesema tukiona status zenu watu waziona, na saa zingine tutakuwa na mchungaji tuwaongea kidogo, si kwa ubaya, manake si tuwawachunga. Kwa hivyo tukiona mambo tukasema hapa kuna dalili isiyoeleweka, lakini haya tuombe. Sawa sawa. Ukiona status zenu ni vile huyu dada hayuko leo. Kuna dada hapa hupenda kuweka magari makubwa makubwa sana, mpaka nikamchokoza. Nikamwambia haya ndio mawazo, angalia.
Wacha tuliweke wazi, hatuna shida na hilo. Azimia kuwa na gari ndio tukifika tukimaliza, ukitubeba ukitupeleka nyumbani, shida iko wapi? Sawa. Niliwaambia hata mkija na helikopta mkipakia hapa juu, wazee wanang'ang'ana, tutawekea dari karibuni. Wekeni helikopta hapa, tukimaliza muniharakishe hapa Malindi, nikasalimie jamii, nirudi kesho, tuko pamoja hapa. Sawa, wala hatupingi hayo, ila tutaka pia kuliweka wazi kwamba hizi baraka zatoka pia kwa Mungu. Jamani, hizi baraka ambazo tunasema material blessings, eh? Sawa sawa, zatoka kwa Mungu. Kristo anatuambia katika Mathayo 6:11 tukiomba kwamba hata chakula cha kila siku tuombe kwa nani? Tupe leo riziki yetu. Sawa sawa, wala hatupigi mawe hayo. Sawa sawa, usidhani tukisimama hapa tunasema hayafai. Zaburi ile ya 67 Daudi anamuomba Mungu kwamba wabariki taifa la Israeli, na zile baraka zinaongelewa pale si zile za rohoni, ni baraka za hapa. Kwa hivyo wacha niweke wazi hili kwamba wala sipingi, hakuna kosa lolote. Kwanza tuombe kwamba Mungu atubariki, sawa sawa. Ukiwa kuna maombi kama hayo, endelea, zidi, sawa sawa, maana Mungu ni mwaminifu. Ila nataka kuleta kwanza kuwasilisha kwenu tofauti kuu iliyoko kati ya zile baraka ninazotaka kuongea na baraka hizi za kwamba umebarikiwa waishi Nyali, sisi bado tuko kule Zariguta, Karinena, sawa sawa. Baraka hizi za hapa hazina uhakika, haujaahidiwa, sawa sawa. Hizi za hapa hakuna mahali kwa maandiko ambayo umeahidiwa kwamba ni lazima uwe nazo, sawa sawa. Zile tunazoenda kuziangalia leo ziko na uhakika, tumeahidiwa. Kwanza tutaona ni kwamba tuko nazo tayari. Baraka hizi haziwezi tumainiwa, hizi za hapa. Paulo akimwandikia Timotheo anamwambia hivi, labda uende nami pale kwa Timotheo wa kwanza, pia nikutansomea 6:17, akiwaonya wale ambao ni matajiri, wale ambao wakabarikiwa katika ulimwengu huu. Haya Paulo anayanena kwa Timotheo, Timotheo wa kwanza 6:17. Timotheo wa kwanza 6:17.
17 ya Timotheo. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha.
Sawa sawa. Walio matajiri wanaambiwa wasijivune wala wasiweke tumaini lao katika mambo hayo, bali wamtumaini Mungu ambaye ndio hupeana haya yote. Sawa sawa. Nafikiri ni katika mithali ambayo ataongea aseme, unapokula na yule ambaye kajaliwa kuwa mwangalifu, wala usiweke tumaini lako katika yale mambo yake, maanake haya mambo hupata mabawa na yakakwea yakaenda. Utajiri wa hapa wala si wa milele. Unakumbuka stori ya Ayubu aliyekuwa amebarikiwa upande wa mashariki kuliko wote, lakini asubuhi moja kila kitu kikawa kimeenda, vinapata mabawa na vinapepea vinaenda. Utajiri wa hapa wapendwa, uko na kikomo. Ile siku utalala, vyote utaviacha hapa. Sawa sawa, vyote utaviacha hapa. Penda kukumbuka baba yetu mpendwa, sio? Kayaacha yote hapa. Lakini tena huu utajiri huu wapatikana na kila mtu aliye muumini, na tusema muumini ndo maanisha aliye Mkristo na asiye kuwa Mkristo. Kwa hivyo huwezi kujigamba sana, maanake hii ni neema ya Mungu kwa wote. Sawa sawa, ni neema ya Mungu ya jumla kwamba huwabariki. Ndio maana maandiko yananena katika Mathayo 5, yeye hunyeshea mvua wote. Sawa sawa.
Baraka tutakazoziangalia, kuna hili moja tu utalipata kwamba ni baraka zinazopatikana katika Kristo pekee. Sasa nenda nami katika Waefeso mlango wa kwanza, na hivi ndio nitawajibika kufanya kwa leo hii. Nitashughulikia mstari wa 3, tutajadiliana vipengele vinne katika ule mstari wa 3, vipengele vinne tu, alafu kuanzia juma lijalo, Kristo hajarudi bado tungali hai, tutaziangalia baraka zenyewe ambazo Paulo anaziongelelea pale. Kwa hivyo niruhusu tuende nawe pale Waefeso. Nafikiri mmepata hizi baraka tunazoziangalia, tutazipata kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 14 wa mlango wa kwanza wa barua ya Paulo kwa kanisa pale Efeso. Lakini kwa leo hii nitawajibika kuangalia mstari wa 3, tujadiliane mambo manne yanayojitokeza pale ambao nitawaambia tunavyoyaangalia. Alafu hizi baraka zenyewe kuanzia mstari wa 4 mpaka ule wa 14 tutazishughulikia kuanzia juma lijalo. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo yetu, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi, aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kwa sifa ya utukufu wake. Bwana alibariki neno lake. Basi twakuuliza Bwana, tunavyoingia sasa kulichunguza na kuliangalia neno lako, ikupendeze kwamba unene nasi kwa njia ya pekee na kwa njia ya ajabu. Utulivu wa moyo na wa akili twakuuliza utupee, kwa wale wanaotupata katika mtandao na sote pia. Bwana, unipe ujasiri, unipe Mungu wa rehema ufasaha na mtiririko mwema wa mawazo, ili kwamba nikaliwasilishe neno lako kama ipasavyo, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Ni kwa Kristo Yesu Bwana na Mwokozi tumeomba na tumeamini. Asa awali tulikuwa tumetangulia kusema tunataka kuangalia jinsi ama ufahamu wa swala kuu la kubarikiwa, na Tumekwisha kuwaambia kwamba iko shida kwamba tunapoongea swala la kubarikiwa mara nyingi mawazo yetu yanakimbilia. Hata niliponena kubarikiwa nimeona nyuso za kutabasamu. Manake tunapoongea swala la baraka mara nyingi swala kuu linalokuja katika akili zetu ni zile za hapa, wala hatuna shida na hilo, isipokuwa zisipofafanuliwa vyema iko hatari. Kwa nini unafikiria injili hii inayoitwa injili ya ufanisi, injili hii inayoitwa injili ya ufanisi, kwa nini unafikiria imekuwa na mishiko mikuu katika maisha ya wale wanaojiita waumini? Ni kwa sababu ya kukosa swala la kuelewa haswa baraka zinapoongelewa katika maandiko zinaongelewa kwa minajili gani? Je, Mungu anabariki katika hali ya hapa? Hiyo ni kweli na iko wazi katika maandiko. Abrahamu tumeona akikataa kuchukua vitu baada ya kuwa ametoka vitani, sio? Mlango wa 14 anasema isije mtu akasema kwa sababu yake anataka baraka zake kama zitaonekana zionekane ni kwa sababu ya nani? Ya Mungu. Hasa wala hatuyapingi hayo kwamba Mungu anabariki kweli. Wacha kubariki, Mungu anaponya, Mungu anafufua hata leo. Lakini asipowekwa katika muktadha wake wa sawa, tunaweza anza kukimbia na kuona lengo kuu la kuishi kuwa kwa Mungu ni kwa sababu ya wewe uishi maisha ya starehe na kufurahi. Sasa barua hii Paulo akiiandika, kwanza mstari wa kwanza unatuonyesha kwamba mwandishi wa hii barua ni Paulo. Anaiandika ikiwemo kati ya barua zingine tatu. Iko hii barua ya Waefeso, iko barua ile kwa kanisa kule Kolosai, iko barua kwa kanisa Filipi, na kulele barua ambayo tuliipitia hapa mwaka jana kwa Filemoni. Hizi ni barua ambazo zinaitwa the prison epistles, eh? Paulo aliziandika akiwa yuko gerezani. Sasa nataka unifuate kwa makini kwa haya. Paulo yuko gerezani na anaandika hii barua mmojawapo. Na malengo ya kuandika hii barua, William Hendriksen anatusaidia na anayenena haya. Paul writes this later to express his inner satisfaction with the Christ-centered faith of the believers and love for the saints at Ephesus. Anaandika akiwa ametosheka, akiwa amefurahika moyoni mwake kwa sababu ya imani ya waumini pale Efeso katika Kristo na penzi lao kwa waumini wengine. Lakini pia anaandika akiwa anaangalia taswira ya ukombozi, neema ya ukombozi kuu ya Mungu kwa kanisa lake. Sasa kama ilivyo kawaida ya Paulo, yeye huanza na mafundisho alafu akaenda katika majukumu. Mlango wa kwanza hadi wa tatu Paulo atawajibika kuleta mafundisho. Alafu mlango wa 4 hadi wa 6 haya mafundisho basi yanatupelekea kufanya nini? Kujukumika vipi? Sasa mimi nitawajibika leo kutembea nanyi katika mlango wa kwanza. Joshua alifanya mlango wa pili, tuwashukuru. Kwa hivyo mimi sitaenda kwa mlango wa pili wala wa tatu, wala labda tutagusa tukigusia mambo mengine, lakini wala sitawajibika hapo. Lengo langu ni mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 3 hadi wa 14. Na the theme is this. The theme of this letter, ukichukua hii barua yote kwa ukamilifu wake, the theme is the glorious church, kanisa tukufu. Na katika mlango wa kwanza mstari wa kwanza kama ilivyo kawaida yake na mstari wa pili, anaanza na salamu akijitambulisha kwamba yeye ni Paulo mtume kwa mapenzi ya Mungu kwa kina nani? Kwa wale watakatifu huko Efeso ambao ni waaminifu katika Kristo Yesu. Alafu anawatakia neema na amani kutoka kwa Baba God our Father and the Lord Jesus Christ. But then he comes to verse 3 through 14. Sasa labda niyaweke haya wazi kwenu kwamba mstari wa 3 mpaka wa 14 ni sentensi moja. Sawa sawa. Mstari wa 3 mpaka wa 14 ni sentensi moja katika Kigiriki. Na it's a form of Hebrew prayer known as Beraka prayer. Ni mfumo wa maombi ya Kiebrania ambayo yanaitwa maombi ya kiberaka. Sababu sasa nimekosa neno ni baraka tu. Sawa sawa. Baraka, beraka. Wacha tutumie Kiswahili baraka. Sawa sawa. Ni maombi ya baraka. Lakini sikiza. Na hapa ndo sasa dhana zinaanza kukosolewa. Si baraka za kumwomba Mungu atubariki, ila it's a prayer that praises God for his work. What God has done. Yale ambayo tutaangalia hapa kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 14 ni maombi ya baraka. Lakini si kumuuliza Mungu abariki watu, ila ni kumshangilia Bwana kwa ile kazi ambayo amefanya. Mfano mzuri unapatikana katika Kutoka 18 mstari wa 10. Labda twende pale kwa uharaka. Punic, Exodus chapter 18 verses 10. Wakati Jethro ni baba mkwe ama ni mkwewe? Ni baba mkwe. Unajua Kigiriama huacha tu changanya. 18:10. Nataka usikize kwa makini. Maombi ya baraka, beraka. Aha. 18:10 Exodus.
Kisha Yethro akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mikono ya Wamisri na mkono wa Farao, aliyewaokoa watu hao watoke mikononi mwa Wamisri.
Ainuliwe, tusome tena. Blessed be the Lord who has delivered you out of the hand of the Egyptians and out of the hand of Pharaoh, and has delivered the people from under the hand of the Egyptians.
Na ahimidiwe Bwana aliyewaokoa kwa mikono ya Wamisri na mkono wa Farao, na aliyewaokoa watu hao watoke mikononi mwa Wamisri.
Sasa hili ndio twasema mstari wa 3, angalia. Nimewambia nataka mkuwe na haya mawazo. Paulo yuko gerezani. Kule gerezani yuko si ati kwa sababu amekosa, ni kwa sababu ya Injili. Lakini angalia yale ambayo yanaendelea katika moyo wake. Kama ilivyo kawaida yake, anapoanza barua, yeye huanza kwa kujitambulisha na akasema mambo mawili matatu kwa wale waumini, akawatakia heri, akisema neema na amani iwe nanyi, alafu aanze kumshukuru Mungu. Lakini hapa katika hii barua, kama vile tulivyoona katika Warumi mlango wa kwanza, yuko na haraka ya kwamba hata anaacha ile kawaida yake, anaanza kupresent, kuwasilisha kwao Injili. Kama vile ndugu yetu Linux alituonyesha hata katika Wagalatia, akianza kombio anawasilisha Injili. Hapa wala haanzi kuwasilisha Injili kama vile unavyotarajia, ijapokuwa iko katika mistari yote kuanzia 3 mpaka 14 imejawa na theolojia kuu, lakini haiangalii tu kama theolojia, inampelekea hii theolojia anayoijua inamsukuma Paulo kumshukuru Mungu. Na hili tunataka kulisema kwanza kabla kuingia katika hii mistari. Kama ufahamu wako wa Mungu hautakusukuma wewe katika kumshukuru na kumwishia, Wakorintho wa kwanza 8 iko wazi, inakupelekea wewe kuwa na kiburi. Knowledge puffs up. Look at what Paul does. He is in prison. Ako jela ama ni gerezani, vyote vile utapenda kuiita. Ako gerezani. Kama ni wewe na mimi, kwani tunaweza kupelekwa gerezani? Ukiomba Mungu na ukose chakula siku moja, angalia kile Paulo ataongelea hapa, atukuzwe, blessed be God, but he is in jail.
Na si ati yuko kule kwa sababu ameibia huyu ama amekuwa na ni kwa sababu ya Injili, lakini wala hilo halimshtui. Akiwaandikia Wafilipi anawaambia mlango wa kwanza, hili basi limetukia kwa wema. In fact anasema wale wanajeshi hapa, wale wa Kiroma, wengi pia wamemjua Kristo. Sawa sawa. Kwa sababu ya mimi kuwa hapa ndani, anaona yale mazuri kwamba yote hutendeka kwa wema. So kuanzia mstari wa 3 mpaka 14 tunaona ile wanatheolojia wanasema theology ambayo imemsukumia kwenda kwa doxology. It's a doxology, a song or a poem or whatever you want to call it, of praise to God for what he has done. Nilipokuwa natafakari haya, nilijiuliza huwa naweza fika mahali nikasema nimebarikiwa kwa sababu ya yale ambayo nitayaona hapa, ama kubarikiwa kwangu ni kwa sababu nimepata gari ama nimepata mke ama niko na watoto tu, hiyo ndio baraka naona. Now in verses 3, four things I want us to see from that verse. Look, hizi baraka ambazo Paulo ataziongelea hapa, nataka ukuwe makini. Tumesema tutazishughulikia kuanzia juma lijalo. Ukipenda unaweza zigawanya kulingana na kazi ya utatu wa Mungu. Mungu Baba ako na kazi yake anafanya, Mungu Mwana na Mungu Roho. Lakini ukipenda pia unaweza kuzigawanya kulingana na wakati. Baraka katika wakati uliopita, in the past, baraka katika wakati uliopo, na baraka katika wakati. Ndio maana nimekuambia hizi baraka tunazoziongelea wapendwa ni za milele. Paul is going to walk from eternity, walk through time and back to eternity. Hizi baraka ni za kutokea umilele, atembee katika wakati vile tumebarikiwa sahihi, alafu aende katika umilele tena. Hizo unafikiri ni baraka za kufananishwa na gari ambayo ukigonga mti ime? Hapana. So anaanza mstari wa 3, mambo manne. Mstari wa 3 anayesema haya: Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in Christ with every spiritual blessing in the heavenly places. Ephesians 1:3. Tusome kaka.
Tukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Now, four things we are going to look at from the verse. The first thing is the source of our blessings. The second thing is the purpose of the blessings. The third thing is why the blessings only come to us. And then finally, through whom do the blessings come? La kwanza tutakaloliangalia the source, chanzo. Sawa, kitovu cha hii baraka zetu. Jambo la pili tutaangalia ni kusudi. Kwa nini? Kwa nini hizi baraka basi? La tatu, kwa nini sisi? Kwa nini sisi pekee wale ambao ni waumini katika Kristo ndio wanapata hizi baraka? Alafu la nne, kupiliana nani hizi baraka zinakuja? Then I'll be out of your way. So let's start with the first one, the source of our blessing. Am I right to say the source ni kitovu ama chanzo, chipuko, si ndio? Kiswahili kimeanza kuja sasa. Kwa nimetafuta tafuta alafu sasa kimemwagika. Akija mwagika kama maji kwamba hakizoleki, lakini Paul says this, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. What does Paul mean? You and I know always the lesser is blessed by the greater. Si ndio? Tunajua kwamba yule ambaye ni mdogo hubarikiwa na aliye mkubwa. And Paul is saying, blessed be God. Abarikiwe Mungu. Anamaanisha nini na hilo? Hasa hilo neno blessed linatokana na neno la Kiyunani ambalo linatuletea lile neno letu la Kiingereza eulogy.
Nafikiri mnajua tukisema eulogy, sio? Wakati umeenda mtu ame left group art, sio? Unajua zama zile kwa kukosa ufahamu, huyu jamaa muovu, alafu mnasoma mambo yake mazuri. Eulogy hiyo ndio lengo lake. Sasa hata akiwa muovu vipi, eulogy ni sifa. Sasa hawataongea yale mabaya yake, wataongea yaliyo. Sasa hili neno blessed linatokana na neno la Kiyunani ambalo maana yake ni hiyo hiyo eulogy. In short, Paul is saying this: eulogize God. Eulogize God. Sasa najua mawazo yetu sasa tu kwani Mungu amededi? Leta mawazo yako hapa. Sawa sawa, leta fikra zako hapa. Kama wakati tunapoenda katika mazishi huwa ile eulogy ni kwa sababu ya sifa za yule mtu, basi hata hapa Paulo kile anasema ni hivi: speak well of God. Sawa sawa, mtukuzeni Bwana, muneneni mema Bwana Mungu wa Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Speak well of God. Blessed be the, he's saying speak well of God. Now you will think it's only Paul, but walk with me to Psalms 103. Look at Psalms 103 verses 1 and 2. Niki tutembee mbio mbio. Zaburi 103 1 na 2. Hata 104 ukipaa ukisoma utapata hayo hayo.
E nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu mhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
104:1.
104:1. E nafsi yangu mhimidi Bwana, wewe Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama.
Petro wa pili 1:3. Si Paulo peke yake anayeongea haya.
Petro pili 1:3. Kwa kuwa uweza
Sorry, 1 Peter 1:3.
First Peter 1:3.
1:3, yeah.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
Unasikia hata Petro anasemaje? Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. He is worthy to be praised. Huh? Why? He says, according to his great mercy, he has caused us to be born again. So why? Why is Paul saying that God is to be blessed, that God is to be praised? Look at what he says. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us. Listen to the tense. Eh? Tumhimidi kwa sababu ameshatubariki. Ndio maana tulipokuwa tunapeana tofauti tulisema hizi za hapa wapendwa hatujaahidiwa. Huenda uko hapa na utaka vile huko mpaka utoke. Wacha kupatana na watu wa social media kuambia kwamba lazima, lazima, si lazima. Niko hapa nakwambia wazi, si lazima. Yaegemea Mungu amekujalia gani. Unajua mwaniangalia na kuangalia like, kwa hivyo niwe nitaishi tu hivi, kwani kama Mungu ankuajalia hayo mchungaji kunshida. Nani ankwambia paka uishi maisha ya utajiri ndio mtukuze Mungu? Paulo alikuwa gerezani, anasema na atukuzwe Mungu. Lakini angalia hizi, amekwisha kutubariki. He is already blessed us. So why is he to be praised? Why is he to be blessed? Because he has blessed us. The believer is already blessed. But then we are looking at the source. Who is the source of this blessing? He says, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. He is very specific. Haashirii tu akasema abarikiwe Mungu. Yasema huyu Mungu ambaye ni abarikiwe, ni Mungu ambaye ndiye Mungu na tena ndiye Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuachane na mafundisho potofu kwamba sote tunaabudu Mungu mmoja. Hapana.
Yule Mungu ambaye ni ahimidiwe, yeye ni Mungu tena ni Baba wa Bwana wetu. Angalia, anatuweka nasi pale ndani wale waumini. Sawa sawa, anatuweka, anasema huyu Mungu ni Mungu tena ni Baba wa Bwana wetu, si Bwana wa wengine, Bwana wetu Yesu Kristo. Swali niko nalo kwako mchana wa leo, unamjua kama Baba? Unakumbuka Yesu alipofufuka mlango wa 20 anamwambia Mary Magdalene, usiniguse, lakini nenda waambie naenda kwa Mungu wangu na Mungu wenu, na kwa Baba yangu na Baba yenu. The source of this blessing is God the Father. Now you can't earn these blessings. You don't come with them to this world. They are bestowed to you. Zinapeanwa kwako wakati ule umekuja katika imani katika Kristo. Wala huzifanyii kazi kwamba unajukumika au unafanya kupewa. Wapendwa, ni baraka za pekee zatoka kwa Baba. Yakobo akiongea iwasema hivi, James 1:17. Quickly please. Akiongea kuhusu nini gifts zinazotoka kwa Baba ziko aina gani? Ni za jinsi gani?
Yakobo 1:17. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
That which comes from the Father is good and it's perfect. Sawa sawa wapendwa. He is the source. But apart from that, what we are seeing again is Paul is saying he has blessed us with all the spiritual blessings that we need. 2 Peter 1:3 itajenga hiyo hoja kwamba tumebarikiwa na baraka zote. Kwa hivyo muumini uko hapa, labda katika hali ya kiulimwengu hapa unaona umepungukiwa, lakini jitie moyo, umebarikiwa tayari na baraka zote. Sawa sawa, ushabarikiwa na baraka. Yani yule muumini anaishi Moroto, sawa sawa, ambaye amemwamini Kristo kweli, na yule muumini ambaye anaishi Washington DC, huko ni mbali, twendeni hapa kwetu Nairobi, Lavington, eh? Sio wapi kwengine, Runda. Muumini anaishi Runda, na wewe ambaye unaishi Bagamoyo, nyote mukabarikiwa na baraka zote. Mungu hana upendeleo. Bora umemwamini Kristo, he is the source, he is blessed you with every spiritual blessing. 2 Peter 1:3. Haraka.
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Sawa sawa, ameshatukirimia vitu vyote tunavyohitaji. But there is another phrase there, spiritual blessing. What does he mean by that spiritual? Mara nyingi tunaanza kuwaza like that which is not material, eh? Which is very right, but it goes beyond that. It doesn't just mean immaterial blessings as opposed to material ones, but rather to the work of God, who is the divine and spiritual source of all blessings. John MacArthur anaiweka hivyo. Anasema hiyo spiritual haimaanishi tu immaterial, but it means that work of God who is the divine and spiritual source. Ile kazi ya Mungu mwenyewe ambaye ndiye chanzo cha hizi baraka zote. In the heavenlies, in the spiritual realm, it means God's complete heavenly domain from which all his blessings come. Sawa sawa. He is the source. Zatoka kwake. Akiongea heavenlies, mlango wa 2 mstari wa 6, tumeambiwa hata sisi tumeinuliwa, tumekaa pamoja na Kristo sehemu hizo za juu. Sawa sawa. Ukisoma mlango wa kwanza 20, haya pia yataonyeshwa.
Mlango wa 3 mstari wa 10, mlango wa 6 mstari wa 12. Hayo yote yanaongea kuhusu the heavenlies. So brethren, kama tumemwamini Mungu kikweli, yeye ndiye chanzo cha hizi baraka tunazoziongea hapa sasa hivi. Lakini la pili, kwa uharaka, kwa nini basi Mungu atubariki? The purpose of the blessings. Hii tutaipata katika Waefeso 1:6 na Waefeso 1:4. Tuanze na Waefeso 1:6 kwa uharaka.
Waefeso 1:6. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemisha katika huyo mpendwa.
So God gives us these blessings for the sole purpose of the praise of the glory of his grace. Ile kusudio la kwa nini hata Mungu ametubariki vile ametubariki, Paulo anasema ni kwa sababu ya utukufu wa neema yake. Ndio mlango wa pili kama sijakosea, mstari ule wa 8 hadi wa 10 anasema ili mwanadamu yote asijigambe. Sawa sawa, hizi baraka tumepewa ili tunapozikumbuka na kuzitafakari, watu wanapotuona wanajua ni Mungu wa neema. Lakini wala haiko hapo tu peke yake. Soma mstari wa 12 na mstari wa 14 wa Waefeso 1. It is to the praise of the glory of his grace.
12
Na 14.
Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu.
14.
14. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kwa sifa ya utukufu wake.
Kwa sifa ya utukufu wake. So Bwana Mungu anatubariki na hizi baraka, lengo kuu ni kwa ajili ya sifa ya utukufu wake. Lakini tena kuna lengo la pili, mstari wa 4 wa Efeso 1. Kwa nini Bwana Mungu anatubariki na hizi baraka ambazo tutaziangalia kuanzia juma lijalo?
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Angalia, sitaingilia hiyo sehemu ya kwanza, maana ndio baraka ya kwanza hiyo, kwamba Bwana Mungu alituchagua kabla hata misingi ya ulimwengu. Lakini hapa anapeana sababu, anasema huku kuchaguliwa kwetu si kuchaguliwa tu. In a positive way, he says so that we should be holy. In a positive manner, we should be holy. God's will is that those upon whom he's bestowed these blessings live lives that are pleasing to him. When you talk of holiness, ni kwamba umetengwa na udhambi. Sawa sawa. So Bwana Mungu amekubariki na lengo lake ni kwamba uishi maisha yanayompendeza, maisha yaliyo tofauti na wale wengine hapa ulimwenguni. You have to live a life that is different. That's why he's saying, look, why he chose you from even before the foundations of the world is so that you be holy. Kwamba uwe mtakatifu. Huwezi kuwa umechaguliwa na Bwana alafu unaishi kama mdunia, unajibeba kama mlimwengu. Hapana. Paulo anasema hapana. Lengo la hizi baraka ni kwamba ni kuwe na utofauti. Mungu ametaka haya tangia awali. Alipojichagulia taifa la Israeli, ukienda ukisoma utaona alikuwa yuwataka wawe tofauti na mataifa mengine. Ndio maana akamwambia mkifika huko ambako nawapeleka musifanye kama vile yale mataifa mengine yanafanya. Muumini leo huwezi kuwa niambia wewe umuumini na unaishi kama mlimwengu. Hapana. Hizi baraka lengo lake ni kwamba wewe na mimi tuwe tofauti. Sasa umekaa hapo jiulize, je, ipo tofauti kati ya wewe na walimwengu? Je, ipo tofauti? Wale ambao unaishi nao majirani wako pale wanaweza ona tofauti? Ama nyimbo ya Diamond ikipiga waijua kuanzia A to Z, lakini ya Chibalonza hujui. And then secondly he says So that we be without blame. So positively, tulishughulikia hapa Warumi 12:2. Don't be conformed. Don't be conformed to the patterns of this world. Be transformed. And negatively it says, so that you are without blame. Live unblemished lives. Eh? You put away every filth. That simply means God didn't bless you. Now I'm using the word bless, because we are dealing with the blessings. These blessings, literally, it's all about salvation. Eh? Sawa sawa. Lakini natumia neno baraka. Mungu hakukubariki ili ubaki vile uko. Alikubariki akiwa na kusudio ya kwamba uwe tofauti, ubadilishwe. Unapomwangalia Kristo, unapoyafahamu maandiko, unapoattend ushirika, unabadilishwa, unafanya kuwa zaidi, kuwa kama Kristo. Na kwa uhakika unapoangalia hichi kitabu kama tulivyosema, to the praise of his glory, that grace, Ephesians 1:1-3, and then doctrine, practical holiness. So hata hii sababu imegawanya hicho kitabu. Kwanza, utukufu wa Mungu, neema ya Mungu unapoiangalia itukuzwe. Lakini pili, si kwamba ujue tu kwamba nimeokolewa kwa neema alafu unaishi vyovyote. Practical holiness, unaishi utaua. And then why do these blessings come to us and only us? That's the third thing we are looking at. Why do these blessings come to you and I who were saved? Now verse 4 has given us a hint. Mstari wa 4 umetupa kidokezo kwamba angalia, hili sitaliingilia kwa undani maanake tutalishughulikia kuanzia wiki ijayo, lakini naliongea kwa kupita. Zinakuja kwetu na kwetu pekee wale ambao wamemwamini Kristo, si kwa sababu ya sisi. Sawa sawa. Verse 4 says, even as he chose us in him. It's because of Christ. Huh? And this should humble you. It's not about you. In the plan of salvation, God had you in mind even before the creation of the world. Now you can push that idea as far as you can. Yaani kabla ya kuumba ulimwengu, Mungu alikuwa nawe katika mawazo yake, katika akili yake. Why then do these blessings come to you and I who were saved? Simply because we were chosen in Christ even before the foundations of the world. That we will deal with as from next Sunday. But then, to the last point, through whom do these blessings come? Ni kupitia nani ambao hizi baraka zinatukujia? Hapa nitasema hivyo wapendwa, one man and one man only. Sawa sawa. It is through one man and one man only. Read with me verse 3. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in Christ with every spiritual blessings in the heavenly places.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Angalia katika hii mistari kuanzia mstari wa 3 hadi wa 14, hilo neno ndani ya Kristo lajitokeza karibu mara 9-10. Sawa sawa, kukuonyesha kwamba Kristo ndio msingi wa hizi baraka. The eternal foundation of this blessing is not you, not me, it is Christ. Utaenda ujisomee kwa wakati wako. Mstari wa 3 ndio huo tumesoma. Mstari wa 4 utatuelezea pia, even as he chose us in him, in Christ. Mstari wa 7 utatuambia, mstari wa 9 utatuambia, mstari wa 11 utatuambia, mstari wa 12 utatuambia, mstari wa 13 itatajwa mara mbili, in Christ. Through one man, not through Muhammad. Usijidanganye.
Sawa sawa? Not through Buddha, Hare Krishna, Confucius. No, it's one and one man only. Not even through yourself. Si juhudi yako, si bidii yako, ni kwa Kristo tu. Hizi baraka zinapatikana tu ndani ya Kristo. Sasa ukisikia nyimbo zinaimbwa, usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Now there is a theologian, anataka bring your thoughts. Sawa sawa, lete mawazo yetu pamoja. Lakini nitawauliza swali pale mwishowe. Kuna mwanatheolojia ambaye keshalala sasa anaitwa Ernest Kevin, akifafanua ama akielezea hii in Christ, alikuwa anafunza wavulana na wasichana, si hatu wavulana na wasichana kama mimi na kina Linux Puni kati kina Esther. Walikuwa wanataka kutaja Magi, alafu nikakumbuka Magi alishatuacha. Magi si mwenzetu siku hizi. Kuna Tabitha, alikuwa anafunza wasichana na wavulana wadogo, na akakuja na, nimekosa neno la sawa, bricks, matofali. Lakini sasa unajua tukisema matofali mwakimbilia kufikiria. Akatumia matofali kuelezea hili swala, kupeana taswira ya hili jambo. Yale matofali, moja akawa ameliandika perseverance, lingine akawa ameliandika sanctification, lingine akawa ameliandika adoption, lingine akawa ameandika justification. Sasa akawa anawaambia wale watoto, kwa nini tunavumilia mpaka mwisho? Hakuwezi kuwa na kuvumilia mpaka mwisho isipokuwa kuna kutakaswa. Sasa ile tofali ambalo ni la kuvumilia mpaka mwisho ni dogo kuliko ile tofali ambalo liko na kutakaswa. So akachukua ile tofali la kuvumilia mpaka mwisho akaingiza ndani ya, ndio nimwambia mnifuate, akaingiza ndani ya utakaso, sio kutakaswa. Sawa sawa. Hapa akamwambia, lakini wala huwezi kuwa unatakaswa isipokuwa kwanza nimesema adoption, eh? Umefanywa kuwa mwana. Huwezi kuwa unatakaswa kama hujafanywa kuwa mwana. Akaingiza pale. Sawa. Alafu akachukua ile ya kufanywa kuwa mwana akaingiza wapi? Kuhesabiwa. Yaani huwezi kufanywa mwana isipokuwa kwanza umehesabiwa haki. Akaweka pale. Kwa kuna tofali moja limebaki ambalo lilikuwa kubwa kuliko haya mengine yote. So nawauliza, ni tofali gani hili? Ndio wajua nilipoanza nimesema mnifuate. Sasa mimi nataka kumaliza, mnataka kunichelewesha. Ni tofali gani? Lino usionyesha mkono ama ni kidole wacheza? Ndio kufikiria. Ni tofali gani? Yes. Election. You are near the church. Uko karibu, yani angalia. We've been blessed. Haya, nimalizieni sasa. Tofali la mwisho ni gani? In Christ. Anasema haya yote hayawezi fanyika isipokuwa huyu mtu kwanza kachaguliwa ndani ya Kristo. Mama Abraham, tuko salama? Nilikuwa nawaambia mnifuate, maana yake nilikuwa najua naelekea wapi. The bricks were fitting into each other. Eventually, without Christ, all these other things can't work. Huwezi kuwa watakaswa na huko ndani ya Kristo. Huwezi kuwa umehesabiwa haki na huko ndani ya Kristo. Sasa wapendwa, ni nini ambacho Kristo amefanya? All that was necessary to procure these blessings was done by Christ Jesus.
Sawa sawa. Yale yote ambayo yalikuwa yanahitajika kwamba yafanyike ili kwamba tuweze kupata hizi baraka ambazo Paulo akiandikia kanisa kule Roma anasema ni baraka za rohoni. Hayo basi ni Kristo alifanya. Sasa sitayaingilia hayo, manake Linux alishatuonyesha hapa kupitia na kitabu kile cha Yohana 1:1-5, 14 hadi 18 kwamba Kristo alifanya nini? Alishika sheria ya Mungu kikamilifu kwa ajili yetu, hakuivunja hata moja, hakulegeza hata moja, mpaka akafikia mahali akawauliza, nani kati yenu anaweza sema mimi ni mwenye dhambi? Siwezi wauliza hilo swali. Ni Kristo pekee. Aliishi maisha ya utauwa kwamba ile haki yake sasa inahesabiwa kwetu. Lakini tena kuna mkono mwingine wa sheria, sawa sawa, alikuwa lazima afe na akafa, sawa sawa, akafa pale msalabani. Maneno akitamka anasema tetelestai, imekwisha, it is finished. Now you see why Muhammad can save you. Don't lie to yourself. Kwanza kuna hizi, wacha hizi za kina Muhammad, kuna hizi mpya. Jana tulikuwa kwa mchungaji pale tukingoja kutoka, tukasikia makofi imechacha, tukajua ehe, roho wako karibu ku, lakini si roho ile wa Mungu tunaijua. Nyinyi mlitoka haraka ile 31st, sio? Tulibaki hapa na mchungaji tukingojelea ngojelea masaa, na kulipita kikundi hapa. Hapa alipofika, yani wame kutoka huko. Alafu mmoja ndio hajajazwa hapa. Sasa wengine wanampa nafasi wagagaa pale. Hao pia niwaambiwe, si kwa hilo wapendwa. It's through Christ and Christ only. Sasa hakufa tu, alizikwa. Sawa sawa. Wapendwa, alizikwa na siku ya tatu Kristo alifufuka. Kesho kutwa hapa tutakuwa tunasherehekea. Why Christ? It's only him. Ni yeye pekee ndio alikuwa anaweza kuweza kuprocure hizi baraka. Now he is seated in the heavenlies, awaiting his second coming. What he procured can't be received any other way. Kile ambacho alifanya, kile ambacho alinunua, hizi baraka ambazo alizitoa kutoka kwa Baba kwa ajili yetu, hakuna njia nyingine. Ndio maana yake unakumbuka maneno yake Yohana 14:6, mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli, mimi ndimi uzima. Hakuna haja kwa Baba isipokuwa kwangu. Swali na kuuliza, ushamwamini ama utakufurahikia baraka za hapa alafu zile baraka za milele zikupite? Paulo atayaongea haya Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kina Petero walipokuwa wanatishwa kwamba wasihubiri, wanasema nini katika Matendo ya Mitume 4:12? Hakuna jina lingine, hakuna ambalo tumepewa kwamba kwa hilo tuokolewa kwalo, ila ni jina la Kristo Yesu. Now no one else can grant us these blessings, not even your good morals or behavior, not even how religious you are. Sawa sawa. The question you have to ask yourself is, am I in Christ? And when we talk of being in Christ, we just mean this. Are you in union with Christ? Do you believe in Christ? Have you put your faith? Because let me be honest with you, not even your faith saves you. Huokolewi kwa imani yako. Ni Kristo anakuokoa kwa sababu umeweka imani yako kwake. Kristo ndiyo Mwokozi. Hata imani yako haikuokoi. Kristo ndiyo Mwokozi. Swali nakuuliza mchana wa leo, umekaa hapa, umesikia mahubiri, hata asubuhi ya leo tumeonyeshwa Kristo amejitolea. Angalia Abrahamu, Isaka. Isaka anauliza iwapi kondoo? Sawa sawa. Anaambiwa Bwana atajitolea yeye mwenyewe kondoo. Maswali lazima yakuje kwa akili. Kila siku sisi tunapeleka kondoo. Kivipi leo Bwana atatoa? Lakini Yohana anasema angalieni mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Je, umemwamini Kristo? Uko hapa unasema umemwamini, Mungu akubariki. Zidi kuchuchumia kusonga mbele. Uko hapa umeangalia maisha imekufinya, unaona hakuna njia ingine, unatamani Mungu akufungulie milango ya baraka za hapa. I'm here to encourage you. Whether it works or not, you are already a blessed man. You are already a blessed woman. In Christ, you have all the blessings. Wapendwa, tuweke katika mizani. Je, tutakimbilia baraka za hapa tu? Hapana, hatusemi tusimwombe Mungu, tutamlilia, tutaomba. Lakini je, la msingi, je, hizi baraka ambazo tutaziangalia kuanzia juma lijalo, je, niko nazo? Maana nimekuambia kuanzia mstari wa 3 Paulo atatembea kutoka umilele na aende paka hizi baraka si za muda leo. Hizi zingine nitaziacha mimi hapa. Kwanza nilikuja bila kuwa nazo, na nikimaliza hata nikiwa nazo tena nitaziacha. Yaani ni la ajabu ili kwamba nitaoa, lakini si kuna siku mmoja atatangulia. Prepare your mind, Linux. One day, one time you will die. Your wife will be here. Or one day, one time she will die. Hizi baraka ni kweli twapenda, lakini jiambie ukweli, kuna siku utatoka. Mambo yanaweza fanyika, biashara ikaenda mrama, kazi ukafutwa. Haya ni mambo ya uhalisia ya kikweli. Hizi ni hali za hapo ulimwenguni, lakini we encourage ourselves. Paul was in prison and he says, blessed be God. Do you meditate on that? Je, unafikia mahali unaambia watu jamani, nimebariki. Yaani ukisoma Zaburi ya 103, blessed God, O my soul, who forgives all your iniquities. Do you think of that? Kwamba Mungu abarikiwe kwa sababu amenisamehe. Yaani mimi nimbarikiwa, amenibariki na hizi baraka, kwamba mimi amenisamehe dhambi zangu zote, past, present and future. Do we think of it that way? Ama tuangalia tu baraka za hapa? Now it is my prayer, it's my earnest prayer to God that it pleases him to bless us with even the material blessings. But are you in Christ? That's the question I'm asking you. Je, umemwamini Kristo? Maana yake hizi baraka ni za milele, ni za kudumu, hazitakuacha, zinaambatana nawe hata katika umilele. Ask yourself, have you come to that place of trusting, believing in Christ? Let's pray. Everlasting Father, we are grateful for your word. You've warned us. Lord, you've instructed us. You've exhorted us, Lord. We are really grateful. Now we come before you and pleading with you, Lord. We know that at times the storms of life rage. But Lord, we pray that you teach us to always, as that song says, count your blessings, name them one by one. Remind us even in the midst of tribulation and trouble to always remember that you've blessed us with every spiritual blessing. Comfort our hearts in this, Lord. And that we will say, as Paul says, blessed be God and the Father of our Lord Jesus, who has blessed us with every spiritual blessings in the heavenly realms in Christ Jesus. And so all this we ask in the name of Christ Jesus, our Lord and Savior. We pray, trusting and believing. Mungu awabariki. Wale wanatufuata katika mtandao, Mungu awabariki. Tutaonana tena juma lijalo.